Jamii ya Wamasai kutoka eneo la Oloika huko Kitengela wamewaua simba hawa usiku wa kuamkia leo baada ya familia hiyo ya simba kuvamia zizi hili katika boma moja lililopo katika eneo hilo. Kulingana na wenyeji, mnyama simba ambaye anakabiliwa na hatari ya kuangamia kutokamana na kuuliwa, walivamia mifugo yao na kuwaua mbuzi wawili, jambo lililowapelekea nao kuwaua simba hao. Katika boma hilo, ishara tosha za makabiliano zilionekana huku kukisalia alama za damu baada ya barobaro kuwaua.
Tayari imefanyika yale ambayo ilikuwa imefanyika, na tayari tulipoteza ile mfugo ambayo tulikuwa tumeipoteza, na imekuwa kwa muda mrefu, na imefika sasa wakati ni lazima serikali iangalie vile ataweza kutufanya, kwa sababu ni vibaya sana tuwe maskini kwa sababu ya simba.
The locals were more than 100, our people only 3. So you can expect that. We can't shoot human beings.
Ni tukio ambalo kwao ni kawaida, kwani jamii hii imekuwa ikiishi na kutangamana na wanyamapori, lakini ukosefu wa sera madhubuti za uhifadhi sasa zinaelekea kulemaza kivutio hiki cha utalii kwa kuwaua wanyama hao.
Waamuzi wetu tunataka kuongelesha minister, kwa sababu tulijua kwamba tulipigia katiba kura na imepita, na tulikuwa tunataka ile act ambayo inahusu KWS ipelekwe bunge,
These are the challenges we are facing in Nairobi Park. It is because of wildlife have been dispersing through this area, and they've been interacting with human beings, and the activities of human beings in this area is pastoralism. So it is inevitable that wildlife will meet with livestock.
Hiki si kisa cha kwanza, kwani eneo hili linapakana na ukanda wa wanyamapori, tatizo kuu likiwa wanalitambua vyema jamii na kupinga swala la kuwezeka ua.
na hata ikiwekwa la sekenge sio suluhisho, kwa sababu jana simba alikuwa Karen, alikuwa anang'ang'ana kutoka Karen. Suluhisho ipitishwe hiyo sheria.
Ni tatizo ambalo linaendelea kuchangiwa zaidi na kutopitishwa kwa miswada muhimu katika Wizara ya Wanyamapori katika kusaidia kupungua kwa visa kama hivi. Ni uhasama ambao umekuwa kwa muda wa miezi kadhaa kulingana na wenyeji kutoka jamii hii ya Wamasai, uhasama ambao leo asubuhi umepelekea vifo vya simba sita, vifo ambavyo bila shaka vimeathiri pakubwa utalii, kwani simba ni mojawapo wa wanyama ambao wavutia watalii kutoka maeneo ya nje hadi hapa nchini Kenya. Ali Manzu, KTN Leo, Oloika, Kitengela.